Tungali bado huko huko Dodoma, tunaambia Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe amefanya mabadiliko ya watendaji wakuu katika sekta za misitu na wanyamapori kwa lengo la kuongeza ufanisi wa sekta hizo katika kuchangia pato la taifa.
Akitangaza mabadiliko hayo mjini Dodoma, Waziri Magembe amesema kwa upande wa misitu, mabadiliko haya yatahusisha viongozi wa wakala wa misitu na wasimamizi wa misitu katika kanda zote nchini.
Chief Executive Officer wa wakala wa misitu Bwana Gerard Kamwenda amehamishiwa chuo cha viwanda Moshi, yaani atakuwa mwalimu katika Forestry Industries Training Institute, na nafasi yake itachukuliwa na Profesa Dos Santos Silayo ambaye ni mkuu wa kitivo cha misitu cha Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo.
Aidha, kwa upande wa wanyamapori na uhifadhi kwa ujumla, Profesa Magembe amebainisha kuwa sekta hizo zimebadilishiwa viongozi wake, lengo likiwa ni lile lile la kuhakikisha kuna kuwepo na matokeo chanya ya utendaji kazi.
Pori la Selous tunamhamisha mhifadhi mkuu wa pale Bwana Mabula Misungwi kwenda chuo cha wanyamapori Pasiansi kuwa mwalimu pale, na nafasi yake tunampa Bwana Limo ambaye yuko makao makuu.
Pamoja na mambo mengine, waziri huyo wa maliasili na utalii alichukua wasaa huo kufafanua kuwa katika mwaka huu mpya wa fedha hakutakuwepo mabadiliko yoyote ya utoaji wa vibali vya uvunaji wa miti, lakini akasema tatizo lililopo ni mahitaji kuzidi uwezo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.